Matatizo yalianza mwendo wa saa 9 kasoro dakika 20 wakati baadhi ya wawakilishi wa wadi wanaomuunga mkono aliyekuwa kiongozi wa wengi Mwaura Njenga walipozua tetesi kuhusu kuwepo kwa maafisa wengi wa polisi ambao hawakuwa na sare rasmi. Wabunge hao walianza kurushiana cheche za maneno na wale wanaomuunga mkono Waithuki Njeni kama kiongozi wa wengi na kisha wakaanza kurushiana makonde. Polisi waliingilia kati na hali ikatulia kwa muda, lakini Spika Susan Kihika alipofika mlangoni, naibu wake Samuel Tunoi aliongoza baadhi ya wawakilishi katika kunyakua mesi rasmi ya bunge, japo bila mafanikio. Spika alizindikizwa na maafisa 8 huku wawakilishi hao wakitukanana na wengine kurushiana viti. Baadhi ya wawakilishi walilaumu spika kwa kupendelea upande mmoja na kutishia kumtimua, huku wengine wakitishia kuwasilisha hoja ya kumtimua naibu spika, wakisema kuwa amekataa kushirikiana na spika. Mwakilishi wa wadi ya Dundori na mwakilishi wa wadi ya London walipata majeraha wakati wa purukushani hiyo, huku mali ya thamani isiyojulikana ikiharibiwa wakati wa vurugu hiyo. Hassan Farah, Citizen, Nipashe.